What's good? Jina langu ni Frederick Bundala aka Skywalker. Karibu kwenye Round Up. Diva The Bawse anahisi amedhalilishwa na Diamond Platnumz. Hiki ndicho kilichotokea tena live bila chenga kwenye kipindi cha mchana cha Clouds FM XXL.
Mimi nimewahi kukuzungumzia vibaya where?
Nakuuliza kama Diva.
Zungumza vibaya sana. Tatizo na mimi. Mpaka najilaumu labda ningekuwa nimekukaza usingekuwa unaongelea hivyo.
Where?
I'm telling you that, yeah.
You're not my type. Huwezi kunikaza.
Yeah, nakwambia ni kwa sababu hivyo.
You're not my type, huwezi kunikaza.
Ingekuwa hivyo labda kwa sababu kwa nini
I don't want to talk about him. Nataka tu ajue kwamba alichofanya sheria hairuhusu. Yani hiyo, yani you can't do that. Unajua amenidisrespect, amenidhalilisha as a woman. Na evidence is everywhere. That clip is going viral na inani affect mimi as a woman, inani, yani I don't know what to tell you. Inaniletea mateso in my life right now because ukitembelea all the social network account zangu, matusi nini, all that ni kwa sababu yake. So I'm offended. Alinitukana, alitishia kunipiga mpaka alivyofikwa na wenzie. Kwa hiyo issue iko kwenye wanasheria wangu, they're working on it, lakini pia kuna watu ambao wanalishughulikia right now. Kama mtu wa kawaida, Mtanzania wa kawaida amenikosea, na yeye how affected, aumie, mimi ndo nakuwa naumia.
Yeah.
Kumdhalilisha mwanamke on public like that and ukaona it's okay kutumia maneno machafu kwa mwanamke just because ni famous na unahisi like uko juu ya sheria. Hakuna mtu yuko juu ya sheria. Uongozi wake waliandika on Twitter kwamba nipeleke malalamiko yangu sehemu husika. Kwa hiyo sasa kama mtu anapata guts za kukudisrespect, anakudhalilisha, anakutishia maisha and all that, na management yake wanakwambia kalalamike sehemu husika. Noted. Nimwambia noted. I'll do that. Ndio maana I don't want to talk about it hivyo.
Unauzungumziaje uamuzi wa Diva? Check na mimi kwenye Instagram kwa jina la Sky Tanzania na uniambie. Ni takriban wiki mbili sasa tangu Zari the Boss Lady ajifungue mtoto wake wa nne na wa kwanza kwa Diamond Platnumz, Tiffah. Baada ya kujifungua amekuwa akijitahidi sana kutembelea gym ambayo bahati nzuri ipo ndani ya jumba la kifahari la Diamond Platnumz, wenyewe wanaliita State House. Pengine hiyo ndo sababu umbo lake la kuvutia limerejea kwa kasi. Mrembo huyo amepost picha kwenye Instagram akiwa amevalia blouse nyeusi na mkoti mwekundu pamoja na jinsi ya blue mpauko na kuandika "Don't sit, complain and wonder why things aren't changing. Go after what you want and don't stop until you get it. Hashtag State House by day." Speaking of State House, mrembo huyo amechukua nafasi yake kutia nakshi kwenye mjengo huo kwa kuongeza furniture na mapambo mengine. Star huyo wa Uganda amepost picha kwenye Instagram na kuandika hashtag State House still in the making by Mama Mpola, oops, by Mama Princess Tiffah and Lil Q is back. Umeshawahi kujiuliza mtu kama Masongange anafanya kazi gani na muda gani? Kwa sababu ukiangalia ukurasa wake wa Instagram utakachokutana nacho ni selfie, bata na pamba. And yes, selfie, bata na pamba linaweza kuwa ni jina zuri sana la wimbo unaozungumzia maisha kama ya mrembo huyu. Na anazifahamu kweli kweli zile sehemu zake za mwili zilizo na nguvu zaidi kwa macho ya wanaume rijali. Picha hii kwa mfano, mrembo huyu anaonekana akiwa amevaa jinsi ya bluu iliyokoza ambayo katikati ya mapaja yake imechanika na kuacha weupe wa mapaja yake utume mawimbi ya mfadhaiko kwa followers wake wa kiume. Juu amevalia top iliyoacha wazi eneo la kitovu huku akifanya kile anachokipenda zaidi, kupiga selfie. Hadi next time kwenye Round Up, jina langu ni Frederick Bundala aka Skywalker. Mwaka 2006 mwanamke alijamba kwenye ndege iliyokuwa angani na akajaribu kuzuia harufu isisambae kwenye ndege kwa kuwasha kiberiti na hivyo kuifanya ndege hiyo itue kwa dharura. Noma kweli mshikaji wangu.